Basi mimi nikawa nimeketi, nilikuwa sijui kinachoendelea. Akawa ananikazia macho sana. Basi wakati ananikazia macho nikashindwa kuelewa na maana gani. Akawa ameniuliza habari yako, nikamwambia salama. Akasema na akaniuliza unaelekea wapi? Nikamwambia mimi naelekea Kigamboni. Akasema sawa sawa. Basi sasa muda baada ya wakati tunaenda yaani sikuweza kuona hiyo pete ni wapi, kwa sababu wakati nafika pale hakuwa na kitu chochote kile, wala hakuwa na mkoba na wala hakuwa na, yani sikuona kwamba alikuwa na pete, na wala nguo aliyokuwa amevaa ilikuwa haina mfuko wowote ule. Basi nikashangaa watu wameshika pete hii mkononi, akaniambia hii pete inabidi uivae. Sasa mimi nikawa nimeshtuka, na kitu kilichoshangaza zaidi, hapo tulipokuwa kuna watu walikuwa wamesimama. Kama unavyojua kwenye magari kuna watu unakuta wanasimama. Sasa waliokuwa wamesimama, yani hawakuonyesha kwamba wanashangaa kuhusu haya ambayo tunaongea, na alikuwa akiongea tu kwa sauti kubwa tu. Basi mimi nikamwambia hapana, mimi siwezi nikavaa pete kwa sababu kwanza mimi sikufahamu wala wewe haunifahamu, na kwanza unanipa pete kulikoni? Akasema hii ni zawadi yako, inabidi uipokee bila kufanyaje, bila kupinga, kwa sababu ukipinga atakayokupata yatakuwa makubwa zaidi ya hili, bora tu upokee tu hili dogo. Sasa wakati nakataa, gari hilo tulikuwa tumepanda likaenda kwenye mtaro, lakini alikuanguka. Sasa wakati tunaenda kwenye mtaro akawa amenicheka akasema hii ni tera tu, ukiendelea kuleta ubishi basi unaweza ukapoteza hata maisha yako. Basi hilo gari lilienda tu kwenye mtaro, likaa limekaa upande namna hii. Sasa watu wakawa wanashuka kwa haraka, na likawa linatokwa na likawa linatoa moshi kwa mbele kwenye engine. Kondakta na dereva wakawa wameenda, wakawa na abiria wakawa wanasaidizana, wakawa wanarushia mchanga ili kwamba inaonekana kama vile ilitaka kuwaka moto. Basi abiria wakawa wanashuka, na mimi nikawa nimebahatika nikawa nimeshuka kwenye gari hilo. Sasa wakati nimeshuka, yule binti sikumuona pale chini. Nikasema basi ngoja nifanye utaratibu wa kufanyaje, wa kuangalia gari lingine ili kwamba niwahi kufika huko ninapoenda. Basi gari zikaja pale, nikawa nimepanda gari, nikawa nataka kuendelea na safari. Basi wakati nimepanda gari sijakaa sana, yaani nimekaa tu kwenye siti hiyo, tena ilikuwa ni siti tofauti lakini na ile ambayo nilikuwa nimeketi. Yaani nimeketi tu na yule binti nashangaa. Yaani wakati naketi sikumuona, lakini ile nakaa tu nageuka hivi nakuta na yeye ameketi kwenye siti ile ile. Basi akawa ameniambia unavaa au vaa? Akasema nilikwambia ile ni tero, ukibisha tena kitakachofuata kitakuwa kigumu zaidi. Basi wakati anasema hivyo akawa amenishika mkono, nilikuwa sijasema kitu chochote kile. Aliponishika mkono nikawa nimekufa ganzi, yani kama nimewekwa kwenye friji upande mzima wa mkono huu wa kushoto. Sasa aliponishika hivyo nikawa nimekufa ganzi, naona sasa nikawa siwezi kujitetea chochote, lakini pia humo kulikuwa na abiria wengine. Lakini cha ajabu tu yani ni kwamba nilikuwa naona yani hawana hata ile kusema labda washangae, labda waangalie. Basi wakati ananivika hiyo pete nikawa nasikia tu kwa mbali anatamka maneno fulani, sema maneno sikuweza kufahamu kwamba ni maneno gani. Basi alipomaliza kuvika hiyo pete, ghafla tu ndo nikaona simuoni, na kweli nikakuta pete hiyo ipo. Sasa nilivyo na mambo kama hayo, nikaona tu kwamba nifanyeje, nirudi tu kwanza nielezee, ikiwezekana pete kama itatolewa itolewe, afu ndo nirudi tena huku. Amen.
Saa imetimia, Yesu tenda kazi.
Saa imetimia, Yesu shusha moto.
Moto.
Saa imetimia, Baba tenda kazi.
Saa imetimia, Baba tenda kazi.
Tusaidie Yesu, tunakuomba.
Utusaidie Yesu, tunakuomba.
Tusaidie Yesu, tunakuomba.
Utusaidie Yesu, tunakuomba.
Shika kamba, imba nyimbo hii. Tunakwenda kufanya kazi na Yesu Kristo. Haleluya.
Amen. Saa imeenea,
Pete ni alama. Pete ni alama, pete ni chapa. Pete inaonyesha ya kwamba yule aliyekupa ama anakumiliki. Ni utambulisho wa wewe ni nani au wewe ni mali ya nani. Kama ni vitu vinavyotengenezwa tu, unaona hata spika hii ina jina. Hii ni chapa ya anayemiliki, ni utambulisho, ni mamlaka. Maana yake katika ulimwengu wa roho, kuzimu imerudisha chapa moja kati ya nyingi alizokuwa nazo na zikaondoka. Na anasema kuna maneno yaliyokuwa yakitamkwa. Si mnaona hata tukifundisha ndoa tunasema, wanaambia tamka maneno haya. Ndivyo ambavyo yule aliyetumwa, mtu asiye na mwili. Maana yeye alimuona mwanamke mwenye nywele, lakini kwenye daladala mle hakuna anayemuona, hana nini? Mwili. Wewe ambaye ndio target, ni mhusika, utamuona, utaongea naye. Hana mwili, anaongea. Hana mwili, ameshika pete. Tusaidie Yesu, tunakuomba.
tusaidie Baba, tunakuomba.
Tusaidie Yesu,
Saidie Yesu, tunakuomba. Yesu, tunakuomba. Utusaidie Yesu, tunakuomba.
tusaidie Yesu, tunakuomba.
Tusaidie Baba, tunakuomba.
Tusaidie Yesu, tunakuomba.
Oh, tusaidie Baba, tunakuomba.
Tusaidie Yesu, tunakuomba.
Tusaidie Yesu, tunakuomba.
Tusaidie Yesu, tunakuomba.
Oh, saa imeenea, Baba tenda kazi imeenea.
Saa imetimia, Yesu tenda kazi. Saa imeenea, Yesu tenda kazi.
Oh, saa imeenea, Yesu shusha moto.
Saa imetimia, Yesu shusha moto.
Ya Yesu shusha moto. Saa imeenea, Baba shusha moto.
Saa imeenea, Yesu shusha moto.
Ale, saa imetimia, Yesu shusha moto.
Saa imetimia, Yesu shusha moto.
Timia. Oh, saa imeenea, Yesu shusha moto.
Saa imeenea, Yesu shusha moto.
Moto tusaidie Yesu, tunakuomba.
Tusaidie Yesu, tunakuomba.
Haleluya, tunakuomba utusaidie msaada wetu, tunakuomba.
Saidie Yesu, tunakuomba. Sasa kwa sababu wamemvika pete kwenye kidole, hiki ni kidole cha nini? Cha nini?
Ndoa.
Okay, basi tusome Isaya 54 mstari wa 5. Pete kwenye kidole cha ndoa, ya kwamba yeye ni mali ya yule Ibilisi. Ibilisi awe na nguvu na mamlaka juu yake. Biblia inasema Isaya 54:5,
Neno la Mungu linasema,
neno la Mungu linasema,
kwa sababu muumba wako ni mume wako,
kwa sababu muumba wako Samuel Enos ni mume wako,
Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Haleluya.
Amen.
Soma Esta sura ya 3 na mstari wa 10. Haijalishi umevikwa katika kidole, na ni kidole ambacho mwanadamu huvishwa pete, kikimaanisha ndoa. Muumba wako Mungu aliye hai, niko ambaye niko, Yesu Kristo ndiye mume wako. Majini sio, kuzimu sio, ibilisi sio, yule joka sio. Tunafanya vita na joka na ibilisi na yule aliyetumwa, haijalishi alitoka chini ya bahari, chini ya ardhi, ama alitumwa na malikia wa mbinguni aiondoe pete hivi ninavyoongea. Esta 3:10 linasema,
Neno la Mungu linasema, ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi, akampa Hamani bin Hamedatha Mwagagi, adui wa Wayahudi.
haleluya. Neno hili linathibitisha ya kwamba pete ni mamlaka. Ni nini? Ni mamlaka. Unaweza kupewa mamlaka ya kuua. Alipewa Haman pete ambayo ilikuwa ni mamlaka ya kuwaua Wayahudi. Kwa hivi kiroho, moja ya maana ya pete ni mamlaka. Kwa hivi mamlaka ya kuzimu ipitie katika maisha ama katika roho ya nani? Ya Samuel. Tunakataa. Amen. Amina.
Amen.
Basi tutaomba wote, lakini baada ya Samuel Enos kutamka. Anasema anaomba ongea na mimi kidogo, kwa dakika moja labda, sawa? Pengine kuna kingine ambacho hakuweza kutamka, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kama kuna kitu kimesalia hakijaguswa, shetani anasema hiki hawakufanyaje, nina haki, na anamwambia wewe Mungu ni Mungu wa haki. Haitaki mtu mwingine asikie. Sio kwa shamba kwangu. Lazima ing'oke, maana amesema aliing'oa haitoki. Basi ngoja ataninong'oneza tu. Haleluya. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema. Nena mema. Damu inanena Damu ya Yesu yanena ukombozi.
Adamu inanena Yanena ukombozi,
Damu ya Yesu yanena ukombozi.
yanena ukombozi,
Oh, yanena ukombozi.
yanena ukombozi,
Yanena ukombozi.
yanena ukombozi,
Yanena ukombozi.
yanena ukombozi, damu yanena ukombozi.
Ukombozi. Damu yanena ukombozi. Basi tamka maneno haya. Sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Mimi ni mwanadamu, ninaomba rehema. Mwili wangu ni wa udongo, mwili wangu ni wa nyama. Inawezekana sikuitii sauti yako Yesu. Ninaomba unisamehe. Naomba rehema, samehe roho yangu, nafsi yangu na matendo yangu, mawazo yangu na njia zangu. Ninaomba unitakase kwa damu yako Yesu. Kwa jina la Yesu ninakuja mbele zako. Ninaomba Bwana, kwa damu ya mwana kondoo, nijitenge nami najitenga na nguvu za giza na nguvu za kuzimu na maagano ya kipepo ya kishetani ambayo leo kuzimu imeweka katika mwili wangu, katika roho yangu, bila ya nafsi yangu kukubali. Ewe Yesu, ninaomba unitenganishe kwa moto wa damu ya Yesu. Niko tayari kukutumikia, niko tayari kuitii sauti yako. Katika jina la Yesu napokea msamaha. Amen. Basi tasogea, tunaomba kwa ajili yake. Amina.
Amen.
Kwa sababu kila dakika inayokwenda nguvu iliyo katika pete hiyo inazidi kukua, inazidi kukua. Nami najua Bwana atasema zaidi, na nguvu inavyozidi kukua ndivyo kazi ya kumtoa kule inavyozidi kuwa kubwa. Kila dakika inayopita anazidi kuunganishwa na kuzimu. Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako, nimesikia sauti yako, nami ni kuhani wako, na ushuhuda huu Bwana ni kwa ajili ya kutangaza ufalme wako. Ni wewe uliyeniongoza kung'oa kama ulivyomweka Yeremia. Neno lako linasema katika Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 10, nimekuweka kung'oa, nimekuweka kuharibu, nimekuweka kubomoa, nimekuweka kuangamiza. Ndivyo ulivyoniweka kung'oa, kung'oa kila mashera, kuharibu, kuangamiza kila madhabahu za giza, kung'oa, kuharibu kila madhabahu za kipepo. Nami jioni hii ya leo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaigusa pete hii, imetoka kwa yule joka, hana mamlaka juu yangu. Imetoka kuzimu, kuzimu haina mamlaka juu yangu. Imetumwa na majini, ilivikwa pepo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo ninafanya vita, ninafanya vita. Yeye aliyeunganishwa na kuzimu kama mume katika kidole Mungu wa miungu, ninamtenganisha sasa kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, Biblia inasema katika Isaya 54 mstari ule wa 5, wewe Mungu uliyemuumba Samueli, Enosi ndiye mume wako. Kuzimu haina mamlaka ya kujiunganisha naye, mamlaka yake haipo sasa. Msalabani kwa damu yako iliyomwagika msalabani, ukalipa, ukalipa, ukalipa fidia, ukalipa fidia, ukamkomboa mwanadamu aliyepotea, aliyekuwa chini ya falme za giza, chini ya ufalme wa kuzimu, chini ya ufalme wa yule joka. Sasa ni huru, na Samueli Enos ana jina jipya, ni jina litokalo kwako Yehova, ni kiumbe kipya kwa jina la Yesu Kristo. Ninafanya Vita, ninafanya vita na waliotumwa, mtu asiyekuwa na mwili, roho isiyokuwa na mwili, lile jini, lile pepo lililomvika, limemvika pete Samuel, kwa jina la Yesu ninashuka kuzimu, popote lilipo, ni juu ya bahari, ni chini ya bahari, ni chini ya ardhi, ni juu ya anga, anga ya kwanza, mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, aketipo malkia wa mbinguni, ni kwenye mashimo, ni kwenye vyungu, ni kwenye chupa, ni misituni, ni mlimani, popote alipojenga madhabahu yake, naye amejiungamanisha na Samuel Enos. Ninasimama mbele zako kama kuhani wako nikifanya vita. Sasa ninaituma damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, inenayo vita, ifanyayo vita kwa damu ya mwana-kondoo, inawasha moto, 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 moto. Nami natuma malaika kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaondoa nguvu, ninaondoa nguvu, ninaondoa nguvu iliyo katika pete hii, nguvu ya kipepo, nguvu ya majini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninawasha moto, achilia kwa jina la Yesu, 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 achilia kwa jina la Yesu.
Amina. Uwepo wako katawala. Neema yako wewe unaweza.
Hauna mamlaka, ninakunyang'anya kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo.
Neema yako ikatawale, uwepo jina la Yesu.
Ninakutenga na Samuel kwa jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Achilia roho yake, achilia maisha yake, achilia maisha ya Samuel, achilia nafsi yake, achilia maisha yake.
Toka ibilisi, toka na kazi zako, toka, huna nafasi, toka kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunateketeza, tunaangamiza, tunateketeza, tunaangamiza kila alama, kila chapa mlioiweka haina nafasi kwa jina la Yesu.
Kwa na Yesu yuko chini ya Yesu, ametekwa na Bwana, chini ya Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninamficha, ninaificha roho yake, roho ya Samuel ndani ya damu ya Yesu, ninaificha nafsi yake ndani ya damu ya Yesu.
Toka, achia, toka, achia, toka ibilisi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Hauna mamlaka, kuzimu hauna mamlaka, joka hauna mamlaka, pepo hauna mamlaka, chini hauna mamlaka. Nami ninaondoa, nami ninaondoa, nami ninaondoa kila chapa, kila chapa zilizowekwa katika damu, kila chapa zilizowekwa katika mwili, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninyi mlioiba ufahamu wake, tunarudisha, tunarudisha kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, toka, toka ibilisi na kazi zako, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Achilia, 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 ninafuta, futika katika damu, futika katika mwili, futika katika roho, futika.
Anguka, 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 anguka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya mwana-kondoo, toka kwa jina la Yesu.
Ninafuta kwa damu ya mwana-kondoo magano na kuzimu, magano na yule joka, toka, achilia, ninakuamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakutenganisha na roho ya Samuel, ninakutenganisha na maisha yake.
Oh, haleluya!
Yeye ni yeye Bwana mabwana, niko ambaye niko, ana haja na Samueli, ndiye muumba wake, ndiye mume wake, kwa damu ya mwana-kondoo.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kuzimu umeanguka, ibilisi umeanguka, shetani umeanguka kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu, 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 ninaagiza moto, moto wa malaika, moto wa malaika, moto wa damu Yesu, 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 wapige upofu, piga upofu kwa jina la Yesu, piga upofu kwa jina la Yesu, piga upofu kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila mizimu, kila mizimu, kila mizimu, kila mizimu, kila ibilisi na kazi zako, huna nafasi, toka kwa jina la Yesu, toka mwili, toka mwili kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu, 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 kwa damu ya mwana-kondoo, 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 kila roho, kila roho tunateketeza katika jina la Yesu.
Sasa ninamvika pete katika ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana-kondoo. Yeye ni wa Yesu, yeye ni wa Yesu, yeye ni wa Yesu. Pete ya damu ya mwana-kondoo amekombolewa. Biblia inasema katika Wagalatia 6 mstari wa 7, tangu sasa mtu awaye yote asinitabishe, maana ninachukua mwilini mwangu chapa za Yesu Kristo, nami ninapaka chapa za Yesu Kristo katika mwili wa Samuel. Kuzimu usimtabishe Samuel, ninakuamuru kwa damu ya mwana-kondoo. Majini usimtabishe Samuel, ninakuamuru kwa damu ya mwana-kondoo. Mapepo usimtabishe Samuel, ninakuamuru kwa damu ya mwana-kondoo. Joka usimtabishe roho ya Samuel, ninakuamuru kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaweka chapa, chapa isiyofutika, chapa isiyoondolewa, chapa ya damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Kila nguvu za giza, kila nguvu za kuzimu, toka, achilia roho yake, achilia maisha yake. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hii pete nitakaa nayo mimi, kama wana nguvu juu yangu waje, alafu nitaichoma kwa wakati wake. Haleluya. Lakini haiwezi kakaa katika mwili wake. Vipo baadhi ya vitu pia ninavyo, na hii ni usiku tu wa leo. Msikie Bwana anasema nini. Nitaichoma, lakini haiwezi kakaa mwilini mwake. Inawezekana hata wewe umevikwa pete, sema tu haionekani, si ndio? Kama yeye alikuwa anamvika haonekani.
Hata wewe unawezekana una pete iko kwenye kakidole haka kauko. Haleluya. Hebu mshangilie Yehova kwa makofi.
Amina, amina, amen.
Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen.